Onyona alifika nyumbani akatoa simu, handkerchief na Kinyanjui kwa mfuko.
Unajua walitoa Kinyanjui wakaleta Aguero. What that boy did, niliangalia kando what is he doing? You see, it is very simple.
Yes.
Tyson kwa game ako tied up. Then it meant creativity is not happening.
So the coach was disappointed. No, hata after game vile aliongea na wachezaji alisema ukipata weak teams like these ones unafaa kupiga bao mingi to better your goal difference. So the 1-0 was a disappointment. Sasa hata ukiangalia nimevaa nguo nyeusi, I'm mourning, I'm disappointed with the result.
Kitu ya kwanza jana Waweru alifanya kitu kingine poa sana. Alituliza nini yote.
Wewe umecheza game nzima, hauna hata attempt on target, unalia officiating. What did you do in the match? They deserved nothing if not a beating. The scoreline hiyo 1-0 ina deceive. Inawafanya wanaona ni kama walikuwa wanajua mpira. But they played totally nothing. They were just there wanangoja 90.
You see, on another day, if that game is brought, for example, today, not yesterday, I'll beat Gor Mahia, pants down.
Where?
Oh, wamepigwa, wamepigwa na yule muovu, wamebebeshwa, wamebebeshwa mizigo mizito. Hiyo ngoma inanifurahishanga sana. Unajua mwenye alimba? Hiyo ngoma inakuwa tamu.
Makolo Badedongo.
Hey, the one and only. Unajua hao watu wa kwaya wanakuwa rafiki yangu. Kuna mmoja alinipigia jana. Ananiambia Makole, tunaomba ukianza show anza na hiyo wimbo. Wamepigwa, wamepigwa na yule muovu. Mandugu na madada na sio Kelly, karibuni tena kwa mara nyingine kwenye Big Sports Africa, kituo ambacho kinakupa burudani kwa mambo za kambumbu. Je, uko na burudani?
Hiyo swali ni yangu Makole. Bwana commentator.
Na leo wewe ni mpole aje? What is happening?
No, I'm just fine. It is Monday.
Yeah.
Monday you have to prepare yourself for the week.
It is Osborne.
It is Osborne. It is Osborne.
Unajua ile kiburi ulikuwa nayo last time hapo ukisema, you know, let me tell you something. Na mimi nataka niwaambie kitu kama mganga wa soka. Kwanza salimia mashabiki wako milioni 8.
Niangalie wapi?
Ni kamera yako ndio ile. Leo hadi umesahau.
Saa zingine by the way, hata AFC saa zingine mnaniachanga na kufa kifo ambacho sifai kukufa. Mimi sio mende jamani. Mimi ni mganga wa soka kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Shabiki wa hii timu yetu ya AFC Leopards. Ya Matere, ya Papa Freddy Ambali, ya Papa Boniface Ambali, ya Papa Isaac Mulindi, ya Papa Newton Lime, ya Papa Ronald Namai. Na niseme hivi, we have bad days in office and bad things happen to good people. Oh, bad things happen to good people and good things happen to bad people.
Oh, umemaliza?
I am done.
Kwa mashabiki wa AFC Leopards, huyo alikuwa ni mganga wa soka, spokesperson wa fans wa AFC Leopards. Amesema bad things happen to good people. Tuko hapa na nyuso mpya ambaye ametutembelea leo, Rastaman kidogo hivi. Jezi ya timu yake hajavaa, lakini atatuambia anaitwa nani na timu gani ana support. Kamera yako ndio ile pale. Unajua ziko mingi, uende ukachanganyikiwa.
Mimi si mganga wa soka. Haya. Timu ni moja. Moja peke yake. Kakamega Homeboyz.
Oh, kwa majina?
Kwa majina anaitwa Jack. Unajua nikisema Kakamega Homeboyz, anajua. Mganga wa soka anajua nini inatendeka. Anajua kichapo ni ile ile.
Hajaishinda ligi by the way.
Haina shida. Tangu uzaliwe umeshaona mkishinda ligi kweli? Kikombe yote.
Naam. Kama walivyosema wahenga na waenguzi kwamba usivihesabu vifaranga vyako kabla vianguliwe. Tuko pale na a man who needs no introduction. I call him the apex predator, the tip of the needle, the top of the table, the tribal chief.
Wiga days. Gir Kogalo ni do maber, wadonje uru.
Ikibamba sana DJ pull it up. Selector leta ngoma once from the top. Oh, donjo maber, donjo, donjo maber, donjo maber.
Donjo maber, donjo maber, donjo maber.
Tuko Nyayo, home ground ya FC.
CBD.
Wanadhani
Pale inaitwaje? Wanaisema Vietnam.
Vietnam.
Sawa basi. Lakini game ilikuwa Vietnam sana.
Ushaona movie ya Rambo? Rambo 1 First Blood. Venye anaingianga Vietnam na anapepeta wale watu wa Bows. Hivyo ndio mlipepetwa jana. But anyway, ladies and gentlemen, I am your host, the one and only, the advocate for the Slayer. And let's dive deep into it. Mganga wa soka.
Yes.
Uliyap sana ndugu yangu.
What is yapping?
Oh, yani ulisema mengi sana. Ulihesabu vifaranga vyako kabla zizaliwe sana. Ukatuambia hii ndio itakuwa mara ya mwisho Wigades kukaa hapa na kutuambia kwamba Gor Mahia haijawahi kupigwa na AFC Leopards home and away. Na wewe mganga ukasema tena kwa kiburi, uliambia watu kwamba mimi naenda kupiga Gor Mahia sio kwa sababu AFC Leopards inacheza mpira mzuri, hapana. Naenda kupiga Gor Mahia kwa sababu AFC Leopards season 2025-2026 wanacheza mpira bora zaidi. Na ni wewe mganga wa soka uliketi papa hapa Ngelia Pakumu, papa hapa ukasema ya kwamba one kitu ambacho naenda kupigia Gor Mahia ni midfield, and everyone knows that midfield ya AFC Leopards ikikuwa composed vizuri can even beat midfield ya Real Madrid. Ukweli si kweli? Ukweli si kweli? Na bado wewe mganga mmoja mmoja hapa ulisema Papa Freddy Ambani, Papa Boniface Ambani hajawahi pigwa, hajawahi lose derby yoyote, na hii haitakuwa mara yake ya kwanza. Ndugu yangu mganga wa soka.
Yes.
Ajuoga.
Yes.
Kuliendaje?
Number one, mimi ndio nafaa nikuongeleshe na hasira. But wewe unaniongelesha na hasira. I was the one who was defeated. Allow me. You know when I talk na hasira, watu wanaelewa na hasira nilipigwa. Wewe bwana commentator, hukucheza. Wewe hizi timu hawazikuhusu. Sijui kwa nini unaongea na hasira. That said and done, tuendelee. Yesterday was a bad day in office. It was not a good day. To the entire AFC Leopards family, I know it is a very bad day. Tulishindwa hata kukula, sio kawaida. Because where should I start? Where should I start?
Just start there. Hiyo kwa nini?
Number one.
Yes.
Tactically, Gor Mahia matched us. They did an assignment yenye police walifanya, but now Gor Mahia did it on a higher level kidogo, because against police, police walikuwa wanacheza counter, but these ones they decided they'll just play like us, lakini haraka kidogo kutuliko, and they managed. They did not beat us. Gor Mahia just won. Yes. But congratulations first of all to Gor Mahia. They won the game. Na it was good football. Hiyo mpira pale nilikuwa nimekaa. First half niliangalia center back zetu nikaona ikarudi back to kawaida.
Pole pole.
Wing backs wetu nikaona Ojok was back.
Sorry.
Nikaona Evra alicheza. And midfield yetu hapo ndio kidogo tashwishi ilitokea.
Yo, ile midfield ulisema inaweza piga midfield ya Real Madrid.
Unajua ile mimi nilisema ilikuwa inaanza na Kelly. Ile midfield mimi nilisema ile na hiyo hata second half uliona vile ilicheza na Gor Mahia. We started creating very many options. Lakini niliona ameleta ndani Mnyendo kidogo ambaye pia ni mchezaji wa AFC Leopards, si mchezaji wa Kakamega Homeboyz ama Shabana. Ni mchezaji wa AFC Leopards. Kwa hivyo kidogo Gor Mahia watulemea. Gor Mahia walikata umeme midfield, then pia on our wing backs they made sure hatupandi. Wakatuweka tunacheza ball zone moja, that was wing ya Semo na midfield kidogo, which your ball bado tulikuwa tuione, wanatupress high. Gor Mahia was fast. Naweza sema the difference ilikuwa intensity. Intensity ya Gor Mahia ilikuwa better than us na they deserved it. Because even if you look at the goal, the way it was scored, si ati ilipangwa kutoka nyuma ikakuja, hapana. It's just a moment in the game. Kidogo mkijisahau in terms of positioning wise, you are punished. First half was a scare kidogo because if you look at it, FC Leopards could have conceded at least 3 goals, which was bad. It is the sweetest game I've seen this season, I think so. But it's also the worst game, one of the worst games I've seen this season, apart from your Kakamega Homeboyz, because it's one of those games where I'm sitting as a fan, I just feel Tunafinyiliwa, lakini there is nothing I can do. Hata nikiangalia hata yani I am not understanding.
Kama mganga you can do nothing.
I'm not understanding what is happening, lakini naona tunashindiliwa.
Unajua wahenga na waenguzi hawakutupaka mafuta kwenye tako la chupa waliponena pasi na dosari kwamba siku ya nyani kukufa.
Kufa.
Nyani ni nani hapa?
Ni misemo tu, hakuna nyani kwa iko, hakuna nyani. Kwani wewe ni nyani? Si wewe ni mganga?
Unajishuku mbona?
Mbona unajishuku? Unajishuku why?
Umetoa mfano ya methali.
Wako.
Oh, so unajua kwa vile umesema
Kwa story yangu sasa lazima nijue nani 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 si nani.
So ni tu kwa vile ulikuwa umesema ati unaona kama wachezaji wanafenywa lakini hakuna kitu unaweza fanya nini?
You see, on another day, if that game is brought, for example, today, not yesterday, I'll beat Gor Mahia pants down.
Where?
Ladies and gentlemen, mganga hapa alisema mambo mingi sana, na kama hujaona hiyo video yenye mganga aliongea venye watapiga Gor Mahia confidently, video nitakuwekea hapa uangalie tu vizuri, utaona mganga wa soka akisema venye watapiga Gor Mahia. So mganga, is it true kusema kwamba Gor Mahia waliku outclass vibaya sana?
No, they did not outclass us.
Thank you.
They outshined us.
Yeah, wacha tu hapo. So ladies and gentlemen, Wigades always says that winners celebrate and losers explain. Loser hapa ameshatupea explanation ya venye match ilikuwa. You are a loser because we lose match. So you know, I'm referring to a winner and a loser. So because lazima kuwe na one. So you are a loser, he was a winner. So let's now hear from the winner, the apex predator. Wigades.
Yeah.
Unajua ulipea huyu jamaa warning hapa. By the way, ulipea huyu jamaa warning hapa vizuri. And one thing, I want people to watch this video. Tunaenda kuirun hapo. The way Wigades predicted who will score. No, not who will score. How the goal will be scored. Angalia hiyo video kwanza.
Nimekuambia the game itakuwa won in the midfield. Kutakuwa na midfield battle. Game itakuwa low scoring. Na we are going to beat FC na ibao itakuwa via set piece.
Corner ama free kick?
A set piece, either corner, free kick, whichever, but bao itakuwa via set piece.
Prediction yako kwa hii derby run itakuwa gani?
0-1.
Favor of Gor Mahia.
Nikisema 0-1 nafaa kuwa umeelewa, maanake kama wewe mtu umeelewa mpira.
Okay, sawa sawa, pole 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 pole, sawa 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 sawa, nimeelewa. Wiga.
Yeah.
Naona ni kama hapa wewe ndio ulikuwa mganga.
Yeah, kwanza kwa dabi ya jana, wacha ni congratulation attendance hiyo game ilikuwa poa. Football won. Yesterday attendance ilikuwa poa, hata ungekuwa grao ulikuwa na feel kweli the atmosphere ilikuwa ya derby kweli. Unaona? Okay, then before the game last week nisema game itakuwa of small margins, itakuwa close na bao itakuwa kwa set piece, and that's how it happened. But as a Gor Mahia fan, I'm disappointed because even our coach was disappointed like myself. Unaona sahii hii ligi vile imekuwa, goal difference ina matter a lot. So the coach was disappointed and hata after game vile aliongea na wachezaji alisema ukipata weak teams like these ones unafaa kupiga bao mingi to better your goal difference. So the 1-0 was a disappointment. But hata ukiangalia nimevaa nguo nyeusi, I'm mourning, I'm disappointed with the results. So going to the derby, it looked like more of Gor Mahia were underdogs. Because some people thought that walipiga Gor Mahia in the derby first leg, so they were going to do the double. The last time AFC Leopards beat Gor Mahia home and away was in 1999. Their current coach scored in that match. That was in 1999. And it was never happening.
The Precambrian period.
It was never going to happen. That's the last time they beat us home and away. But what got over AFC Leopards is the excitement overseeded their ambition. They were just too excited and they thought they had won it. Going into the match, they were beaten tactically. Tactically, they were beaten pants down. You look at the match they played against Police, it was similar like what they were going to play yesterday. So they went with the double pivot of Munyendo and Oundo. And that was how their creativity was done. Tyson was man-marked by Morrison. He couldn't create, he couldn't make a complete pass. AFC Leopards, the whole match, they didn't have a shot on target, except for two crosses, which were easily collected by Bayern. Going into the halftime, it could have been 3 or 4 goals up.
But too bad we weren't clinical. You know, before yesterday, we had gone like 270 plus minutes without scoring. And from what happened yesterday, you could see we are still struggling for goals. And that's a department we need to work on. The midfield was compact. The defense was superb. We were blunt going forward. But it was just a matter of time. The goal was coming. The second half, they made two changes. Beja came on and Madada. Kidogo walionyesha ni kama they had flashes, eh? Dakika 15 za kwanza ni kama walikuwa wanataka kujua mpira. But then Esombe akaumia akatolewa. Tukaleta Lawi na Ben Stanley. Believe me, that goal was coming. That goal was coming. It was just a matter of time. Then tuliambiwa Kinyanjui was back. Kinyanjui came back.
The Terminator.
Yeah, mzee wa Madoba. Mzee wa Madoba, Onyona alimnyang'anya mpira. Akaleta cross. Ya, unajua kuna vitu wanapenda. Wakati ule mchezaji ambaye amekuwa hyped. Unajua kuamsha mashabiki, alipiga tano moja, uwanja mzima ukaamka. Kona ilipigwa, waka clear first ball. Onyona outjumped him and then just brought the cross. The Alpha's first touch. And then the, oh my.
It was control.
Dakika 83.
Control alafu
And that was a good shot.
Ingiza, yeah.
But I won't stop without giving Katasi a pat on the back.
Yeah.
Katasi made the scoreline look respectable, of which it shouldn't have been. But Katasi alifanya kazi nzuri, did some good work, very good reflex saves. Kudos to them. Yeah, the best team won.
The best team won.
The best team won.
So you're celebrating, eh? The way winners do.
No, I'm not a happy man. I'm not a happy man. The scoreline, I'm disappointed in the scoreline.
The goal difference.
Yeah.
Jack Bauer. Natumai ulikuwa game.
Kabisa.
Na uliona Ingwe ya Matere. Unajua Ingwe has been playing a very
Sasa ni mahubu yu.
Ati?
Mahubu yu.
Hiyo nini?
Hiyo ni
Haiko.
Vindushi. Ingwe vindushi.
Haiko.
Jack, wewe unadhani ni wapi Gor Mahia walilemea AFC Leopards ama ni wapi mahali AFC Leopards walilegeza kiatu?
Okay, hiyo game ukiangalia venye iko na AFC vile wanacheza game zao. AFC wanatumia game zao ni mid. Mid yao.
Mid yao.
Mid yao ndo wanatumia vizuri. Tyson ndo key player hapo. Tyson akipata bola anapiga wapi? Kwa mzee wa Madoba. Sasa hizi sijui ni mzee wa nini? Hata sio wa Madoba sasa hii. Alafu angalia chenye Gor ilifanya. Kogalo walikuja na blocked midfield.
Wali overload midfield.
Hawaku overload, waliblock hiyo midfield yao. Yenye ukileta ball haipiti. Nikikuja kwako tuko wawili ama tuko wawili. Hakuna. Ona changer wao ni nani? Tyson. Morrison alikuwa na alimoutshine jana.
Alimweka kwa mfuko na
Alimweka kwa mfuko. Rahisi. Yenye mzee wa Madoba anapiga turn moja unamsha mafan. Yani usicheze mafan. Chezea baji. Sasa achezei baji. Unaona, yeye anachezea mafan. To which mafan watakubambisha hapo hivyo. Utapiga nao kelele venye alifanya. Alafu after hapo si tena pia watamkimbiza. So unaona hata mzee mganga hapa hivi saizi hana lake, hakukula ya nini? Vitu za ujinga hizo. Lakini Katasi ni mpoa. Kacheza game poa. Alafu pale hivyo Gor, ukiangalia defense ya Gor walikuwa wanasua for the hizo game zingine zenye wamecheza. Hebu angalia jana vile alicheza.
Compact.
Compact. Angalia Kibwage. Na praise sana Kibwage. Kibwage alicheza game poa sana jana. Angalia, alikuwa last man, ametulia. Umeona combination yake na Brayo. Na Frank. Hebu ona vitu yenye walifanya. Wasa wametulia vizuri sana. Boli inakuja. FC wanakuja kuattack hapa lakini wanaanza wapige 1-9. Katasi alikuwa anafanya nini? Ndio aanzishe boli haiwezi. Mimi nikitoka injury, Wapi?
Senyonjo aliguza mpira kweli?
Mimi nikitoka injury, mtu kama Lwangu, Lwangu na Casey hawangeanza hiyo game. Juu ya nini? Walikuwa injury. Kutoka injury unarudi, ukicheza friendly, friendly si derby. Ukiangalia bao yenye walifunga, Alpha alikuwa na alitake time na alikuwa na time poa sana. Ball ilikuja, ametuliza, amesimama, anaangalia apige wapi.
Akachagua mahali ya kuweka.
Akauliza Katasi, nikuwekee wapi? Hapo tu. Na akaweka rahisi. Hakupiga shoot, alifinesse. Kitu rahisi. Unaona, jana nao defense ya AFC haikukuwa, hawakukuwa wote game. Madada alijaribu kuja, jaribu kuweka kitu, wapi. Mahali waliharibu kabisa, walitoa mzee wa Madoba.
Kaleta wako na mtu anaitwa Aguero.
Aguero.
Alifanya mambo. Uliona mambo hapo basi ndio mpira ikiisha 90, Aguero alikuwa ameshika mpira mara mbili. Mara hakuwa. Lakini Gor
Kudos to Gor.
Mnaenda nayo. Hata kama mnaenda nayo, kumbuka kitu moja. Hapa mbele Kakamega Homeboys ndio inaenda kudetermine nani anaenda na ligi. Weekend yenye inakuja tarehe 8 niko na Kogalo. Pale kwa Shimanyula ndani ya Bukhungu.
Sawa. Hiyo maisha yako na Kogalo tutaiongelelea vizuri tu.
Sawa.
Umeshatupea insight yako ya FC. Ajuaga?
Yes.
Nakumbuka tukiwa hapa kwa show nilikuuliza sana.
Naona, oh, nakumbuka sana lakini
Sina
you have made a tabia of referring.
Si Unajua mimi
But it's okay.
Your words are being used against you.
Yeah, mimi am a truthful man, eh? I'm a truthful man. I say the truth.
Yes. And that is good.
Mimi nasikiza ground. Na nikishasikiza ground nasema ukweli. I'm a truthful man.
You are saying something.
I remember asking you hapa tu kwa show nikikuuliza kwamba Casey na nani walikuwa Na Luangu walikuwa nje.
Luangu.
Wamekuwa nje sana. Na nikakuuliza kati ya Kulibali na Randy.
Randy.
Who do you expect waanze hii match? Na tena nikakuuliza kwamba do you think kuleta kina Casey na Luangu kwa hii match italeta some disconnect kwa midfield, because ukiangalia ile back yenyu ilikuwa imekeep record mzuri sana apart from conceding to
Three za Police. Walikuwa na clean sheet 4
walikuwa na clean sheet 4 at a row. Na ukaniambia ulikuwa confident. So do you think defense kidogo iliwalemea?
Whatever my two colleagues have said might be an issue, but to me, I don't look at it that way, because if you look at games tumepigwa so far this season, I can argue and say tumepigwa because teams zimetupiga zimelock midfield yetu. It's a problem we have encountered before, and I think Gor Mahia was just the icing on the cake, trying to tell Coach Ambani we have to look for other ways to win games, because fixtures tumebaki nazo ni teams zinacheza very physical football, mpira ya kungoja ile ya Police, na zinaweza trademark zicheze hivyo na bado kama ni hivyo zitupige. So I don't take it back to defense, because kuna mpira tumepigwa hapa bila watu wawili. We had a different partnership hapo nyuma. And I can speak without fear of contradiction. The partnership ya defense ilicheza jana was the best partnership FC Leopard has. Without fear of contradiction. Not because we lost, no. Even a not fit Casey was better than some people who are fit. That one I can say. Na kama kuna mtu ana shida, mimi ni mganga wa soka, napatikana hapa Big Sport. Luangu in his position, he is better than the person mwenye alikuwa anacheza hapo. So to me it's not a defensive issue. What I'm saying is just simple. Two reasons kwa hiyo game ya jana mimi, two key reasons nimezilia sana. Number one, and this one is very important. I want you to listen to it very keenly. Patron wa AFC Leopards. They made us lose that game, number one, even before the game started.
Kwani patron anacheza?
Hapo ndo nakuja. Gor Mahia akikuja kwa mpira, wachezaji walikuwa wanachezea ligi na nini nyingine?
Na milioni. Ni mambo ya kawaida Gor Mahia.
Asante, hapo kwa milioni hapo. Ngoja hapo kwa milioni. Hapo hiyo mambo ya milioni ni mambo muhimu sana kwa sababu FC Leopard ilienda kwa mpira na motisha ya kutaka kujaribu kutoshana na Gor Mahia, lakini hakukuwa na kitu kingine kando jamani. When I look at that game,
First of all, before you look at that game, Patron wenyu ni nani?
yes.
So I want to know who you are addressing. Who is your patron?
I am not sure, but I'll give you the names I've been given.
You are not sure.
I'll give no. I also have got a different name because I've been given different.
Ayo.
So I want to give him the names I have been given.
Sasa hata ujua wakubwa wako.
Sasa hapo ndio nakuja, ndio maana nimetaja kwa patronship.
Oya, Wiga.
Yes.
Sitaki kuona meno. Nisione meno.
Mejango.
Amejaa
Nisione meno, bro.
Unaona?
Halo halo.
Unaona kwa nini nililia? Kwa sababu I have different names.
Unalilia nani?
Wewe utalia na utaendelea kulia.
Mimi nasema hivi.
Wacha tuambie patron. Address hii patron issue.
And I want to give you the names. Zenye pia mimi nimepewa na mimi nilikuwa nafikiria ni mwingine, nikaambiwa kuna mwingine. Sasa nikabaki hapo katikati. Sijui nani yako right, nani yako wrong.
Yes.
Mimi kivyangu nilisikia mtu anaitwa Mteshi.
Mte?
Mteshi. Tulia hapo.
Okay.
Kuna wengine akaniambia Musalia Mudavadi.
Madividi.
Kuna wengine akasema ule gavana ya Bungoma
Lusaka.
Ken Lusaka.
Ken Lusaka.
Eh.
Kuna wengine akaniambia mara sijui Oparanya. Sasa sielewi.
Wanyonyi.
Wengine wakasema timu Wanyonyi.
Sasa next time Next time utaambiwa ni nani?
I'm not understanding.
Huyu MP anaitwa nani? Salasya.
My problem is here. Sina hata shida, hata kipost Kasudi sina shida. My problem is here.
Yes.
Hawa watu wote mnataja, none of them could even afford to come to the Mashemeji. What are you watching when chairman, when ni patron wa club gani? Gor Mahia ambayo tulicheza nao jana won the game before it started because ngoja kwanza, ngoja kwanza, twende pole pole. Their patron came to see the game.
Msaidie Savio
Sisi wetu hakuna hata milioni, achana na milioni mingi, si ndio? Hakuna hata 50,000. Mimi nasema hivi. Patronship no 3,000 mtu alipewa wachezaji ni mwanamfanyibiashara anaitwa Waswa.
Ule alilipia ndege.
Sema ambaye alitulipia ndege.
Oh, mfanyibiashara ambaye alilipia ndege Waswa. Asante. Huyu ni shabiki mkubwa wa AFC Leopards.
Kwa nini anawalipia?
Ni shabiki mkubwa sana wa hii timu ya AFC Leopards.
Ni shabiki tu ama mko na kitu yake?
Ni shabiki mkubwa sana wa hii timu ya AFC Leopards. Shabiki mkubwa sana wa hii timu ya AFC Leopards. Na mimi that is point one, patronship yetu ya AFC Leopards.
Ndio, ukisikia machozi nataka kutoka
Kwa mfuko hapo. Na patronship yetu ya AFC Leopards. That is one thing I would love, by the way, AFC Leopards to clarify, because we can't be I felt the difference between game ya jana, vile tu Wiga amesema, it was not a big difference. To me, I look at it ni moments na intensity. Gor Mahia had a high intensity than us. And the boys needed something. Hata mwambi, unajua hata CHAN watu walikuwa wanapewa kitu ndio unaona anajikaza, wako less lakini unaona wengine walienda bila kitu huko akatoka akapigwa pigwa vyo hivyo. Hii kitu ni kitu muhimu sana. Something very important that we need to work on it. Number two, that is one. Number two, bench power. Na bench power, I go back to wakati tulikuwa tuna sign. I saw something in the game yesterday, kitu ilinikasirisha sana roho yangu.
So pole.
Unajua walitoa Kinyanjui. Wakaleta Aguero. What that boy did. Niliangalia kando what is he doing? You see, it is very simple.
Yes.
Tyson kwa game ako tied up. Then it meant creativity is not happening.
Yes.
We brought on Madada, which is good. But Madada is not as creative as Tyson. He is a ball carrier and he was doing it perfectly. Huko kwa wings, Shichenje alichoka first half. Sijui alilala wapi. He just got tired first half. They brought Beja Beja in. Beja played a very good game, by the way. Huko nje wakatoa Kinyanjui. Hiyo advice ya kutoa Kinyanjui sijui nani alileta. Lakini that was a very wrong move. Wakati walitoa Kinyanjui, they killed that game for AFC Leopards. Because kwa game yote tukicheza, if you look at it keenly, the only, I think the three balls tulipiga ni from Kinyanjui's foot. Hakuna mingine hata itoki midfield. The first 5 minutes, Gor Mahia, the first 15, Gor Mahia ikitukimbiza, the only wing AFC Leopards ilikaa kama inakaa kwa make sense ni ya Ojok na Kinyanjui. Gor Mahia just zoned us. Wali make sure mpira itoki huko inafika hapa na inafika hapa anachukua.
So unajua FC you always play from katikati, the middle. So what Gor Mahia did, wali block hiyo mpira yenu ya katikati.
Mid na wings.
So you are forced to use the flanks.
Hakuna supply.
So na flank na mjazoea hiyo game ya flank. So unajua hiyo mlikuwa kwa game ya Gor Mahia. Continue.
It meant if you look at it second half, Casey na Luango were being forced to come to the midfield kuleta ball. Now the risks of it are here. Gor Mahia midfield wise had packed themselves very well.
Yes.
When they brought on Lawi, experience was on top. First half, Duang kusimama hapo namba kusimama kwa shimo alikuwa anawapoteza kidogo, anakuja anapata zingine out of position, numbers zinakuwa ni issue. But Lawi understood the role. He was just behind it, then Alpha O moved kidogo. Because if you remember first half, number 6 alianza kama nani huyu Mgana huyu.
Morrison.
Morrison alianza kama 6. After some time they changed, wakashift, Alpha akaruka nyuma, Morrison akasonga nyuma, akasonga mbele. FC Leopards kidogo get bado nini inafanyika. Then second half, Lawi comes on. That is experience proven in the Kenyan Premier League. I am expecting at that point FC Leopard players uzoefu. Kama una uzoefu unaanza kujipanga. Tumecheza 4-3-3 yetu imefail. Then we are supposed to be trying to look at it differently because midfield yetu iko packed up. If we are to create, then it means we have to bring in somebody kwa midfield atatusaidia Tyson to be a free role. Kama hata makiwa man makiwa na Morrison basi watembee kila pahali, then it will mean akisonga Morrison akisonga the space is there, so tutakuwa one on one, 1v1 tujaribu kucheza. But the problem was bench power yetu haikuwa na quality. I looked at the bench, Papa mzima Koloti. That was the option we went for. Alafu tukaendea Victor Mune. From that point I was looking at it and I'm like, Jesus Christ.
See, those are your players and you're the ones who have
Sijakataa, but I'm saying something.
Yes.
It is not just about the first 11. Hata bench, hii ligi ishindi na watu wanacheza, watu wanaanza.
Ili Beja who came in the game played better than Shichenje. Shichenje is a starter this season.
So bench yenu ilikuwa na shida ma?
Which team do you support? Because the questions you are asking, I'm seeing you on a side.
Ah, Ajoga. I'm just asking. Mimi siko
The problem is not the bench.
Lakini si mkono
The problem is the quality.
The quality, si ndio?
Yes.
Mganga, unajua, do you know why I'm asking you that question? Because Mganga, nakumbuka.
Yeah, yes. Yes.
Nakumbuka tukikaa hapa na wewe. Wewe ulikuwa hapa na ndugu yako wa mashairi ambaye leo hajakuja. Niliwauliza AFC Leopards, do you have a proper squad depth? Yenye tuseme kama mtu mmoja ameumia, shimo ipatikane mahali anaweza wasaidia. Nyinyi mliamka hapa mkasema wenye wako kwa benchi yenu wanashinda first 11 ya Gor Mahia. What are you saying now?
Sasa nisikize.
Nakusikiza.
Hajaleta wazo.
Yeah.
First leg. Sasa tutamleta bado tuna first leg wakati tulipiga Gor Mahia. They took it upon themselves. Transfer window. Did you see the work they did?
Yes.
The players Gor Mahia signed. Hawajawasaidia, si Frank wanawasaidia. That is how people work. I think now for us it is too sad, it is too late. We are doing it kama season inaisha, because I remember in the middle kulikuwepo na taarifa kwamba walitaka team ibond. Unfortunately, we are bonded for a very long time. But that does not give it an excuse kwa game ya jana, because game ya jana, I'm telling you, if you bring it today and we wake up well, we can beat Gor Mahia.
Covalent bond. Sawa.
Gor Mahia intensity peke yake ndio alitushinda nao jana.
Sawa.
If you bring Shabana leo, tunafunga tutano bado.
Sawa. Sawa.
Yes.
Wapenzi watazamaji, mmesikia saizi sasa ngeli imebadilika. Ngeli sasa ilikuwa ni
Imekuwa ya tuki.
Tukiletewa kama game inaweza chezwa tena, but ni sawa. Mganga hajigangi na wahenga hawakukosea. Mganga, tumekusikia. Wigades.
Yeah.
Tumesikia kilio ya mganga amesema hapo, I don't know their flanks.
Hapo ka patron hapo, hapo ka patron hapo.
Nini?
Kwanza hiyo story ya patron. Wewe, do you know patron wa AFC Leopards?
The last time I checked, wakipiga kura, Tim Wanyonyi walisema ndio patron. Kwa hata Tim Wanyonyi alienda kupiga kura.
Oh, ule wa Westlands.
Tim Wanyonyi wa Westlands. Hapo ndo alisema. Pale nyuma mpaka Sakaja alikuwa patron. Wakati timu ya Sakaja ilipanda, sijaimsikia tena kama patron hapo. Ma DVD, unajua pia one thing na Luhya leaders, ni wengi, but sidhani kama wanapenda mpira.
Wapende wapi?
Sidhani kama wanapenda mpira. Hiyo timu ya FC kuna there are very many Luhya leaders.
Ababu.
Wangekuwa wanapenda hiyo timu, hiyo timu ingekuwa mbali sana.
Didmas.
Unaona? So ukiangalia hiyo story yao ya patron na nini, siwezi kudhani kama hiyo 1 million pia ilikuwa kitu kubwa sana, cause Gor playing Shabana walikuwa promise 1 million. They lost.
Yeah.
So asiseme kwamba walipigwa because of the 1 million. Unaona? Ukiangalia wakati Onyona alifika nyumbani jana. Onyona alifika nyumbani akatoa simu, handkerchief na Kinyanjui kwa mfuko. Ndio sasa kijana aweze kupumua. Wakati Onyona alifika nyumbani, alitoa handkerchief, simu, na akashinda nini mzito kuchomoa hivi.
Mzee wa
Mzee wa madobo bwana. Niwache nipumue. Kumbe jamaa alikuwa mfukoni.
Hey.
Angefanya chochote. Sichenje nayo chuo aliamua yeye na yeye. The same same chuo ndiye ameleta cross mbili mpaka akajipiga machuma na ana makuyu. Na niliambiwa hapa kwamba sisi mpira yetu ni ya pembeni. Bila hiyo hatuwezi fanya kitu. Huyu ni winga ambaye ako na bao moja. Not even our worst wingers have such statistics.
Kinyanjui has one goal.
Kama kuna zaidi hapo mniambie.
How many assists does Kinyanjui have?
Nini, you are talking about nini, Ochuoga.
Kinyanjui amefunga bao ngapi?
Bao ngapi na assist ngapi? Nataka tu kujua. It's a question of may I know.
I will not answer that question because Wigades has given you the statistics, but you still want me to answer that question. I think it's a rhetorical question.
Sorry, sorry. Mganga, na leo hasira iko juu.
So na watu.
Yes.
Ili timu ilicheza 95 plus minutes, walikuwa na kona moja. There are zero shots on target. Walikuwa na cross tatu ambao huyo mzee Mama Doba alipiga. Unaona? So we didn't have a threat. Goalkeeper wetu alikuwa anasoma ile gazeti ya Kijaluo inaitwa Titmatch. Hakuwa na kazi ya kufanya. Frank and Kibwage, they were just superb hapo nyuma.
Kabisa.
Walikuwa wametulia. Then Morrison, he did what he was told to do. Then one thing nimeona na watu FC wanasema Morrison alicheza kiatu. FC Leopards have a player called Oundo.
Ayo Oundo.
FC Leopards have a player called Oundo. Hakuna mtu gawa kiatu kushinda Oundo.
Can I say something?
When we played the first leg of the derby, Oundo alitembeza Austin na kiatu mbaya sana.
Alifungua.
But akicheza ngware mnasema kwamba Oundo Anaitwa Pele, he deserve kuwa kwa national team.
Wanamtaka Casemiro.
Wakati Morrison amepita tu, mtu amesikia harufu ya Morrison ameanguka chini, wanasema Morrison anacheza kiatu. We are talking about a player with a CDM with 3 goals to his name, 3 assists to his name, and 15 man of the match performances. If that is not a player of the season, then who are we talking about?
Madogo.
Huyu kuna kitu nataka kuambia inauma.
Yes, Wigades ameongelea hapa Pele. Let me say something, and it is good to clarify some things out.
Yes, Mganga, clarify.
On this show, it is in reference to Wigades himself telling Rama Pasmilioni, you cannot use past experience to define and determine the outcome of the future. Wigades anasema Oundo anachezanga ningeli ya ana yapo ya kitambo, haimaanishi kama anachezanga na mechi ya jana kucheza hivyo ati tukikanyagwa referee asipeane, because that game Morrison deserved a red card.
Nga.
Two yellow cards. Kuna moja referee alikosa tu kumpea, but he could have gotten the second, he could have gone. Kwa hivyo hapo hata tukiendelea tuongelee mpira.
Wait, did Morrison deserve a red card?
Not even a yellow card.
Jack, did Morrison deserve a red card?
Hakuna. Kumbuka hiyo game pia, hiyo game ilikuwa pressure. So angalia kitu yenye nani alifanya, Taiso alifanya. Morrison alikuwa ameinua hivi mkono. Taiso si alikuja akaingia hapa hivi.
Ila aliact.
Aliact.
Alikuwa hajaribu kutafutia Morrison, alikuwa anatafutia Morrison kadi.
Anaenda kuact. Anamtafutia kadi juu ya nini? Kitu yenye haiko.
Ukiangalia Duang was on a yellow card ambao alipata akivurugana na Munyendo.
Walikuwa wote, si ndio?
Alifanyiwa nini? Alitolewa. Umetoa Duang, umeleta nani? Umeleta Lawrence.
Lawi.
Wewe angalia benchi yako, umetoa nani na ukaleta nani? Umeleta Koloti na umeleta Omune. Nani ana supply mpira? Hauna supply.
Hakuna.
Hakuna forward pass walikuwa wanapiga. Wale jamaa walikuwa choked everywhere. Hata kama tungeendelea kucheza mpaka leo, they were not scoring a goal. In fact, nilikuwa nikiwatch hiyo replay kabla niingie hapa. Na nimeona vile FC wanacheza, wakiendelea ku make the same mistakes watafungwa tena leo.
No, wait, mlikuwa na how many shots on target?
Unahesabu shots players walikuwa wamevaa ama nini?
Bwana commentator, bwana commentator.
Ah, no, nataka
Wakati niliona mpira, tulikuwa tumekaa na wewe. Sako kwa bako.
Kwa hivyo
Kama wewe hukuona, mimi sikuona. Kama uliona, mimi niliona.
Alikuwa kwa simu.
Mimi ndio nilikuwa na simu yake.
Wiga hata simu pia mniingize kwa hiyo salamu bwana.
Bwana commentator, we was with you.
Umesema ulikuwa na yeye.
Ah, sako kwa bako.
Kwa hivyo kama hakuona hata target.
Mimi sikuona.
Unajua, and then there is something here, Wiga. People are complaining about officiating ya hiyo match. Na ni kitu we can't, hatuwezi hata kama tuiongelea.
Yes.
Kwako, wacha nianze na wewe Jack Bauer. Najua uko top 3.
Top 4. Mimi nachezea top 4.
Ako number 4.
Ah, nimeuliza top 3 bro.
Haina
Swali
Ako number 4.
shida.
ni rahisi, uko top 3.
Jibu swali.
Hiyo timu ni kubwa.
So,
Ulirudia swali na English.
Ona shidia wewe, ona sasa msedi nini? Andika chief.
Muulize swali na English.
nilikuwa nakuuliza nini kai? We, ajua unani
Top 3.
Officiating.
confuse. Officiating haya. Wewe ukiwatch hiyo match. What was your take on the officiating kwanza?
Kitu ya kwanza jana Waweru alifanya kitu kingine poa sana. Alituliza nini yote. Kitu ya kwanza ni kuna ile yenye nini walipata ya kwanza, yenye Katasa aligonga striker. Asi ilikuwa penalty.
Clear, ile ilikuwa clear penalty.
Within 15 seconds. 15 seconds.
Aka assume.
Hapana.
Yeah.
Aka assume.
Because ingekuwa game.
Akamwambia play on.
Yeah.
Imekuja hapa hivi, that was ball to hand. Alikuwa kwa motion, ikagonga hapa hivi.
Na mkono ilikuwa?
Mkono ilikuwa chini, si alikuwa kwa motion. Kugonga hapo hivyo, kwanza alikuwa wapi? Ilipiga kwa line, ilikuwa pale kwa line. FC wanataka
Alikuwa nje ya box.
Hakutoa hivi, hakutoa hivi ku
penalty.
Ah, mkono ilikuwa hapo.
Hakutoa. Ona, angalia FC wanataka nini? Penalty. Kumaanisha FC wanataka wapewe hiyo penalty juu alisema hakuna kitu, play on. Wanaanza kusema poor officiating. Unaona? Asubuhi umeamka umeona venye nani wamefanya. TikTok nani wao wamefanya. Chairman wao amesema ni poor officiating.
TikTok mfano.
Juu kitu kama ukiona venye game iliisha wakienda dressing room. Uliona SGO vitu yenye alikuwa anafanya?
No.
Alifanya nini?
Walikuwa wanatafuta nani? Referee.
Ah, ngoja, ngoja.
Hakuna mtu mwingine walikuwa wanatafuta hapo. Tulia, naongea.
Tuache rumors.
Nikiongea, ona kama nilikuchapa, nyamaza.
Ah.
Shakuwa mbaya.
Siongei na watu niliwachapa bana.
Haya basi nini?
Unaona? So jana Waweru Waweru naye alicheza ball, alichezesha kitu poa kwa sababu alikulio pressure yote.
Sema kutoka.
Angepata hiyo penalty hiyo dakika.
Within 15 seconds.
Wacha hata 15 seconds yenye FC wanataka hii. Angepatia hiyo penalty. Game ingeishia hapo ama ingeendelea? Hiyo game ingeendelea.
Ilikuwa.
Haingeendelea totally.
Wewe si mganga.
Haingeendelea. Nini? Wewe tulia, wewe siongei na watu niliokuchapa.
Kama uko top 3 ongea na adabu.
Ni sawa. Kama unajua hujanipiga usiniongeleshe. Unaona kitu kama hiyo? So, referee naye alicheza kitu poa. Waache kuongea story mingi walaliwa. Waache kuongea. Sawa. Kubali ulipigwa, go home.
Can I reply something?
Try next time. Ah ah.
Okay, reply before Nitawiga.
You see, mimi si referee wa online. Lakini vile huyu ameongea huyu Jack huyu, nimeona ni referee wa online. Na ni mtu wa maajabu sana. Kwa sababu wakati tumeona naye hizo previews, kuna vitu nimesikia akiongea, tumefika hapa amebadilisha mawazo yake. I am not understanding what he has taken ama nani amemuadvise otherwise, but it is allowed because it is his views. Lakini kila kitu nataka niseme ni hivi. Mshale kwa nguruwe, mkuki.
Mkuki, inakuanga mkuki.
Hata hujui.
Oh, mimi ni mganga, mimi si mwalimu. Mkuki kwa nguruwe
Kwani mwalimu anajua?
Mwache tu Jack, msamehe.
ni mtamu, kwa binadamu ni mchungu.
Uchungu.
Si huyu anacheza na Gor Mahia next game, si tuko hapa, si tuko Big Sport, si we will be here.
Eh.
Asante.
Na bado niko na wewe.
Aya, hajakuja Ingwe.
Hajakuja, ako bado ananiletea point zangu tatu.
Kabla Kakamega Homeboys hajacheza na AFC Leopards, Kakamega Homeboys anacheza na Gor Mahia.
Ni sawa. Kila mtu ashinde game za
Game zake. We got it.
Hata wewe shinda yako.
Ni sawa.
We got it. Talking about officiating, imeleta issues pale hata paka tumeona chairman wa AFC ameandika pale paragraph kukashifu poor officiating.
Yeah.
Okay, I understand kumekuwa na series of poor officiating zenye zimekuwa hiyo na hatuwezi kataa, kumekuwa na serious poor officiating, but wewe kwa match ya jana specifically, what's your take on officiating? Ilikuwaje?
Unaona hii ligi imekuwa na issues, eh? Zimekuwa raised about officiating. But yesterday's derby, the officiating, what we saw there was the best. Waweru was spot on.
Huh? Umesema the officiating?
Was the best I've seen so far this season.
Chonjo. Nataka uangalie kamera uambie.
Yesterday's officiating in the derby, Waweru was spot on. One, Gor Mahia had a penalty call in the first 15 seconds. Like, this is a derby, the Mashemeji derby. Tuko dakika ya kwanza sekunde 15, giving a penalty, pia unaona yenyewe we still have enough time, si ndio? There's still time. Kama alisema play on, it's understandable because hata kusikia kama kulikuwa na reactions mingi sana, si ndio? Then tunakuja the call ya penalty ya Pills AFC Leopards. The first thing, Frank ako nje ya box. One. That one overrules the penalty incident. Two, the hands are in the natural position. When you have your hands by your sides, unasema kwamba iko natural position. Mpira ikipiga hapo ni ball to hand. If you have an outstretched arm, hiyo ni handball. Not all handballs are penalty incidences. Alafu ukiangalia distance mahali Omuna alipiga mpira na mahali Frank ako, that was a very good call and it was a very bold decision na Waweru. Mimi officiating ya jana was spot on. No complaints about that.
No.
Sijui kwa nini mtu analia. Because unalia officiating unasema kulikuwa na fouls. He was going hard but those were not fouls. Ukiangalia kama mpira ambao Tyson alienda nje ameumia. Eh? Ni Morrison aliclear mpira. It's just the aftermath ndio mguu ilimpata, but he won the ball, didn't he? He won the ball.
Yeah, at first you won the ball.
Yeah, and then kulikuwa pia kuna theatrics. Like Tyson tried playing theatrics. He wanted to have the player sent off, but it didn't work. Didn't work. So hii kusema officiating, unajua mtu akiwa anakufa maji huwa anatafuta tu, wanakufa maji tu. Wewe umecheza game nzima, hauna hata attempt on target, unalia officiating. What did you do in the match? What did you do? They deserved nothing if not a beating.
Participate.
Hakuna kitu walideserve.
They were just participating.
Officiating na ilikuwa poa. Mtu asililie officiating ya jana. They were just beaten pants down. The score line hiyo 1-0 ina deceive. Inawafanya wanaona ni kama walikuwa wanajua mpira. But they played totally nothing. They were just there wanangoja 90 ish.
Mpenzi mtazamaji, wameandika na mate. Wacha mganga wa soka andike na wino. Mganga wa soka.
Yes.
What's your take on the officiating ilikuwaje according to wewe kama mganga wa soka? Ukiongelea niaba ya mashabiki wako zaidi ya milioni 8 na Wa AFC Leopards. AFC Leopards ya Matere.
Number one, complaints will arise here and there. But again, officials, they need to be keen because kuna katabia fulani kamekuwa kidevelop over some games. Build up ya games, kuna silly errors zinafanywa. A good example ni game ya Bandari na Gor Mahia. Whatever happened, those who are there know what we are talking about. Yesterday, kitu ameongelea hiyo tackle, hiyo ball ya Frank.
Before useme, was the officiating fair or not fair?
I'm coming there.
Okay.
I want to give you instances for me to tell you the answer.
Why are you saying that?
Atasahau.
The instance, wakati mimi niliona because nilikalia pande ingine ya goalpost AFC and it happened the other side, from my own point of view, I felt it's a penalty. But when I looked at the video, I realized my judgment was very wrong. So then it tells me something. Moments za game na emotions za game zinaweza carry msee away. Because kuna watu wanaweza simama waseme tumenyima penalty hata storm kwa pitch, but ukipatiwa video you realize you are very wrong. Unfortunately, the after effect of your emotional game and damage have ruined so many things. Which is why I'll say this. I respect people's view about officiating and how they look at officiating. Lakini mimi ukiniuliza mechi ya jana, whether officiating was good or bad, we did not lose because officiating was bad. We lost because Gor Mahia was a better team than us yesterday. Because I can also tell you, ni sawa tupatie penalty, tufunge. Gor Mahia could have also scored another goal. We did not lose because you're officiating. Whether it is good or bad, people need to check themselves. People need to go into rooms, wajiite mikutano, wajiongeleshe. But we lost because Gor Mahia was a better team than us. The only way we can grow from that is if we accept it. And it is good. Watu ambao mnaongelea si coach. Coach wetu ni Fred Ambani. Hao wengine mnaongelea ni viongozi wengine.
Alikuwa kama fan, alikuwa kama fan.
Walikuja kama mashabiki. Kwa hivyo wana uhuru na tena wakipost wanapost kwa ukurasa zao. AFC Leopards na ukurasa wao inaitwa AFC Leopards SC. Tuko pamoja.
No.
Hapo ndio tuko.
Iko na wafuasi wangapi?
We are the biggest brand available in the country, jamani.
Waambie wafuasi ni wangapi? Waambie.
Wafuasi
Elfu mia ngapi?
Wewe page yenye ya yeyote mko nao na JP 2000. Shut up. When I'm speaking here, I'm talking on behalf of people who have crossed a half a million mark. People who can talk, watu ambao wanaweza simama kura leo na kura wao ifike nusu milioni. Mtu hata mimi ukurasa yangu ya TikTok imeshinda nini yake. Nataka uniongeleshe vile nataka. Let me warn these other people, watu wengine ambao wanaona kwa hii ligi. Kama hujafika 50 points, number one, you need to know you can go relegation any minute. So you need to be, unaongea ukiwa na uoga. Number two, mtu yote ambaye kwa hii ligi na yuko top 3, kama unajua uko top 3, wewe watu wakiongelea ligi, you don't need to talk, you don't need to present issues.
Officiating.
Wewe inafaa usikize. Ukisikia Hussein Mohamed ametolewa kwa ofisi, ifai una react, hapana. Wewe inafaa utulie, ujue nani ndio utapewa next. Tafadhali. Because I'm seeing Katabia Umuhimu just because we were beaten with Gor Mahia, people feel that now they are bigger than AFC Leopards. Let me tell you something for free. And this one I want to talk to Kakamega Homeboyz fans for the benefit of it because Jack is here.
Hey.
AFC Leopards, Ingwe ya Matere, Ingwe ya Papa Fred Ambani,
Ya papa.
Ya Makubu.
Ingwe ya asali na maziwa, Ingwe ya Bunulu Nzira, Ingwe ya Papa Freddy Ambani, ya Boniface Ambani, ya Newton Lime, ya Isaac Mlindi, ya Papa Ronald Namai.
Sasa hii ni yogurt.
Patron tunatafuta. Niseme hivi. Niseme hivi. Niseme hivi.
Sema mganga wa soka.
We are not the biggest team in this country because of trophies.
Hey.
We are the biggest team this country has. We are the best thing this country has seen because when you're born Kenyan, you're born an AFC Leopards fan. Hata hao unaowaona, hao unaoona jita sijui Kakamega Homeboyz sijui Abana Bengo. People should not deceive you on these streets. This one is an AFC Leopards fan, ni hasira kwa nao ndogo ndogo.
Hata kwa ndoto
It's a baby mama drama. Wacha mambo mingi. We are AFC Leopards, we are Real Madrid, we are who we are for who we are. Gor Mahia are happy because they beat the best team in this country and it was better than us and we accept. Lakini watu ambao wako na mzaa namba 3 kuteremka, 4 kuteremka, hawajafika 50 points. And then in NSL huko mtafute points. Stop joking with us.
Naweza mjibu?
Ngoja kwanza kidogo tu before mjibu.
Yes.
Mganga wa soka.
Yes.
Kidogo umepotelea mada.
Ni gani? Uliza swali sasa. I was answering a very critical issue here.
Ndio tumalize haraka haraka maanake muda unatupa kisogo.
Yes.
Kuna rafiki yangu Costa Juan.
Rafiki yako.
Kuna ngoma.
Costa jana alikuwa anapiga ngoma jana.
Jana nilitafuta lakini niombe nilikuwa ndani ya uwanja.
What did he say?
Kuna ngoma ingine aliimba pale anasema muda unakwisha ila roho yangu bado we unanuna.
You want to remember? What is your point?
Vitu tu. Mganga.
Yes.
Was the officiating good or bad? Answer straight answer. Give a straight answer.
Yes or no?
From where I sit, we did not lose because officiating was bad.
Yeah, Ani ya mganga.
Hiyo ingine watu wajitafutie wenyewe.
Yes or no?
Unaweza post kwa page yako ukiona ni nzuri ama ni mbaya.
Wacha hasira. Was the officiating bad or
I have given my view. I am not siding with anyone whether it's wrong or right. I am giving my view. If it is officiating, you have the problem. You are saying it's a problem because you lost. And that is what I'm assuming. I am giving it straight from the horse's mouth. Kama mganga wa soka kwa niaba ya mashabiki milioni 8 na wa AFC Leopards.
Usiseme Mulindi, usiseme
Milioni 5 na wa Big Sports. We lost because Gor Mahia was a better team than us.
Okay, so mganga wa soka and everyone here has agreed that officiating yenye ilikuwa pale led by Waweru, Professor Waweru, professor of mathematics And physics.
Sawaweru. And physics.
Pure mathematics. Did you do physics? No, you did CRE. So watu wamekubali hapa kwamba it was the best officiating because ilituliza pressure, Ili contain game vizuri sana because emotions were high.
Contain your game sana.
Why are you using the best? If it is good, it does not mean it's the best.
Oh, it was good. It was good. So, tukimalizia, Wigaris, unaona kwamba AFC Leopards walikuwa na kuna shabiki wa AFC Leopards anajulikana kama Samwana J.
Yes.
Jana alisimama pale akasema, ye as long as akipiga hesabu yake 1 plus 1 kama bado ni 2, anaamini kwamba AFC Leopards bado wako kwa hii title race, bado haijaenda. Yeye amesema siku yenye atasema imeenda ni siku yenye 1 plus 1 haitakuwa 2. Kwako, do you think that hii win yenye imekuwa now that you are 6 points clear, do you think that AFC Leopards kidogo sahi kikombe mnaenda nayo ama unaonaje? What are you seeing? I know unasemanga kwamba kikombe ni AFC Leopards, but now tukiachana na hiyo now, just looking at it statistically, ukiangalia hizi teams venye sahi zinacheza.
Ukiangalia table sahi, hata Shabana anaweza beba ligi.
Mathematically, eh?
Mathematically.
Yes, mathematically.
Because Shabana are on 47 points. Yes? I had to get me. They are around 47 points. Games zimebaki game tano. That is 15 points. 15 plus 47, it gets to 62. Gor Mahia on 61. Wako kwa race, wako kwa race. So anybody mwenye ako na anything lower than 47 points can't win the league.
Hapo.
But anybody with 47 points going forward is still mathematical in the race.
So unasema Mwanaingwe bado wako mathematically in the race.
Why are you lying to this one?
Wako ndani.
We, uko na points ngapi, Jack?
48.
Oh,
47, 48, 48.
40, 48.
47, Suli draw. 48.
So
48.
47, 48.
Oh, nyinyi Mathematically wako ndani.
They are wako ndani. Wako ndani.
I mean,
The biggest problem Wigades has is he can lie to people like this one
Kama mtu wa 47
No.
openly, and I know they are very myopic. Hawaoni, hawawezi. Because I can assure you.
You as you told me, someone alisema as long as
Oh,
As long as Yes.
mathematically.
Okay.
Didn't I talk about maths?
Yeah.
That's what I did.
No.
So mathematically, as long as uko na 47 points and above, you can still win the league.
Elewa mganga ajui, afikiri.
Sahi hakuna mtu mwenye ako na game in hand, sio?
No, everybody has played 29.
Everybody has played.
We have five matches to go.
Yeah.
Yeah.
Mganga wa soka.
Yes.
Samoa J, rafiki yako sana.
Ndugu yangu sana.
Jana mkiongea pale mkipiga mahesabu zenyu 1 2 3, mlisema hii kitu bado mko.
Yes. Unajua kama Wigades amesema watu wako na 47 na nimesikia mtu ako na 48 anaona anaweza beba. Ukweli uliopo ni mimi ambaye niko na 55. Kama nisiposema siwezi, I'll be cast.
Utakosaje kuwa ndani?
And I am not cast. Kama mtu wa 48 anaamini ana uwezo, mimi niko na 55 jamani. Nina uwezo zaidi ya haja.
Unajua Makol, one thing for a fact, eh? Ni kwamba points are still going to be dropped.
Dropped, yeah.
All these teams are going to drop points. So mpaka saizi still najua hii ndio mwaka FC Leopards. They still got it. 6 points. Gor Mahia will lose the next two matches. So this is their year. So bado wako kwa race.
Wako na ipo
Gor Mahia hawataki kikombe, by the way. League title, but it is AFC Leopards to lose.
Wasemaje kwa hiyo mganga wa soka?
Wigades is a teacher of literature. And in his teaching of literature, I have always told him, He needs to lie to teams like Shabana, akina Ngawa, wale defending champions, teams like akina Sunana amedanganya Sofapaka in relegation. After lying to them sometime back up mathematically, they were able.
Hata sasa they can still survive.
Oh, surviving, not winning.
They can still survive. Sofapaka, they are 1 point away from relegation.
Kwanza survive.
Mathematically, na maanza mathematically hapa.
Mathematically, they can
See, as long as maths is
It is not mathematics playing. It is the players. Before the game yesterday,
Ulikuwa unaongea sana.
Usiku alisema hivyo. I want to say before the game yesterday, there are people who felt they can win with a high five. Alafu after mpira walifanya nini? Walipigwa. You get my point? So it is not the good phrases and the fans who play. Ni kwa uwanja. Kwa hivyo watu kama hao ambao wanada Wigades is a teacher of literature. Me cannot lie to me. He can lie to him. Him he wants to be told everybody na hawezi.
Nimekwambia nilikupiga, nyamaza.
Sawa, mganga wa soka.
Yes.
Mengi amesema. Moving forward, what can you tell your AFC Leopards fans now that mlishapigwa kwa derby, you are 6 points behind Gor Mahia?
Yes.
What can you tell your fans?
I will start with one. Ya tu sijui ni gani lakini tutafika hapo. To my fellow AFC Leopards fans na hata kwa team. Number one, kama patron hamna, mganga wa soka nimejitolea, naweza kuwa patron. Angalau mimi kama hakuna kitu wachezaji wanajua mganga hana tutachanga. Because we are having jokers in our team as patrons. We need to address this issue. It begins from the top, ikiteremka chini. Number two, for the last 27 plus years, you have supported this team with your heart, with your sweat, with your blood. Mmekuja hamjashinda any domestic cup, especially the Kenyan Premier League. We have not won any. But you came for the sake of love. You came when you played bad football to ever been witnessed in this country before Kakamega Homeboyz started playing it. But you still came. For heaven's sake, do not forsake your team. Always go there. Tumebakisha game kama 4 5 hivi season iishe, na tupia tuende tuone za wenzetu. Mungu anajua mambo yake na Mungu anapanga jamani. Bad things happen to good people. You are good people. Good things happen to bad people. Don't worry.
Na kulinga players na machupa.
Wigades,
Yes, sir.
talk to your Gor Mahia fans.
Gor Mahia fans, we had gone 3 matches without a win. Yesterday we got revenge over AFC Leopards. Going forward, we have 5 matches to go. Out of the 5 matches, I expect like only 2 matches to be in Nairobi. 3 matches we are going away. Support the team. Like we say in French, Gir Gor Mahia ni ber wadonje uru. Support the team. The team won't disappoint.
Just like that.
Yeah, simple.
Jack.
Yeah.
Page yenu iko na followers wangapi ya Facebook?
Hawana mafans. Mwambie tu aseme
Tuko na wengi.
Wengi ni ngapi?
Tuko na fan wengi sana.
Wengi?
Ni wengi.
So cumulatively wanaweza fika cumulatively nataka uangalie ile kamera.
watano, yeye na Toto na nani Kolo.
Yeah.
Ongelesha hao mafans wako, mafans wenyu wa Kakamega Homeboyz wengi.
Ongea tu Kiluhya, najua ni wa Kakamega.
Talk to them, tell them something about the upcoming match.
Kwa mafans wa Kakamega. Naweza waambia tumebakisha game ngapi? 5. Hizo game 5, 3 ni away, 2 ni home. Hizo mbili zenye ziko home ni nini? Timu ngapi? Ya Mahubuyu na Gor. Na mimi naweza waambia mafano wangu, kwa hizo game zote 5, beta tupigwe game 3. Lakini game hizo mbili hakuna point inatoka huko.
Gani na gani?
Gor, hiyo ndio timu niko nao next.
So unaenda kupiga Gor na FC.
Nitapiga Gor. FC hiyo nayo wanajua. First leg hapa Nyayo nilimfanya aje?
Mapema.
Dakika ya kwanza, masekunde toa ndani. Hawa yuko.
So utampiga kuzuri mpiga first leg.
Asi ati juu nilimpiga first leg.
Hiyo historia jana ikutumika.
Si juu nilimpiga first leg.
Endelea.
FC ndampiga.
Now that umesema utapiga FC kwa ulipiga first leg.
Yeah. Si ati nimetumia example.
Gor na Homeboyz first leg ilienda aje?
Mlitushinda moja.
Asante.
Sikia, nimetumia example.
Sasa
Hata ametumia mfano.
Ni sikiza wewe, masaa yako ya kuongea ulimaliza. Nyamaza. Nimetumia example.
Kumkucha.
Nimesemaje? Tuko na game mbili, hizo game kubwa mbili. Community club ngapi? Mbili. Naanza na Gor, nikuje niende Murang'a, nikirudi 16 niko na FC. Na FC chenza sema amesema mwaka ni yao. Na wanasemanga ipo siku, lakini ipo siku yao ingawa imeanguka kwa mchanga.
Hauoni safari ya Cairo ikikamilika?
Cairo kidogo. Jana ile bango ilikuwa mzito. Na kwa kola mzito zaidi. Lakini mafano wangu wa Kakamega Homeboyz, tuko sawa na maanza namba 3. Ni sawa, tutamaliza namba 3. Asante sana.
Mafans wa Kakamega Homeboyz, I hope mmesikia alivyonena mwenzenyu Jack hapa. Bila kupoteza wakati, wapenzi watazamaji, maanake emotions ziko high kwenye humu studio. Emotions ziko high, lakini naona kama zimetulizwa. Mganga wa soka ametulia, Wigades pia pale ametulia kama kawaida, na Jack pia ametulia. Kama walivyonena wahenga, mandugu na madada, na sio Kelly, wameandika kwa mate na mimi nitaandika kwa wino. Na nataka niseme hivi, na mimi sio mganga wa soka.
Sio kwa wino.
Nataka niseme hivi, mandugu na madada, kwamba kama wewe ni shabiki wetu pale Big Sports Africa na bado hauja subscribe kwenye kurasa zetu ambazo tunachapisha uhondo kwa kila mara, tunaomba kwa unyenyekevu kwamba kimbia pale kwenye tovuti zetu katika social media zote uweze pale kupiga subscribe, alafu usisahau kubonyeza ile kengele, ndio tukitoa Kiswahili karibu kuisha,
Filamu.
Content.
Tukitoa content mpya utakuwa baadhi ya wale ambao watapewa ujumbe kwa mara ya kwanza.
Pata.
Nilikuwa mie wenyu mmoja, the one and only, the one and only nasema kwa Kiswahili.
Hapo mmoja.
Mmoja wa kipekee.
Wa kipekee.
Mmoja wa kipekee. Nilikuwa wenyu mmoja wa kipekee, the advocate for the Slayer. See you on the next one, ladies and gentlemen.